Wanatengeneza kiki wengi tu na kiama chao kinakuja mmoja baada ya mwingine, wanaanza kupotea na watapotea. Serious nakwambia. Watoto wanaoimbaimba wengi walikuwa wameanza mtindo wa kucreate kiki, na hadi hilo neno kiki likawa limekiki bongo, watu walikuwa hawajui hata kiki maana yake nini. Wanatengeneza skendo ili waweze, mtu anatengeneza skendo wiki ijayo siku 3 anatoa ngoma. Umeelewa bana, kafumaniwa sio ngoma inatoka inahusiana na mafumanizi. Ngoma namba 1. Mwisho wa siku kumbe ile fumanizi ilikuwa la uongo. Sasa wananchi wanafika kipindi wanakuja kugundua kwamba uongo huu sio kweli. Kuna wasanii kibao kuimba imba wengi wame create kiki, wananchi sasa hivi wanaelewa mtaani babu. Kwa hiyo wananchi wanaweza kusema bana, yule jamaa naye kiki tu, kwa sababu hata hiyo kiki mliowafundisha wameshaijua kiki. Wananchi wanajua kwamba hii kiki sasa hivi, kwa sababu huyu jamaa mtu wa kiki tu hamna ngoma. Wanaanza kupotea mmoja baada ya nyingine. Siwezi ku mention kwa sababu unajua sio fresh kummention msanii mwenzako, lakini kiukweli kuna watu ambao mlikuwa mnawasupport wanao create kiki wanapotea mmoja baada ya mwingine na watapotea vibaya sana. Mwisho wa siku tutabaki na wasanii wanaotengeneza mziki mzuri, na hilo halina ubishi sana. Mziki mzuri always unaishi. Mimi ningekuwa sifanye mziki mzuri usingenitafuta tufanye interview leo, au asingekuwa Black Shat anazungumziwa leo.